Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Sherehe ya kukabidhiwa ofisi kwa mwenyekiti mpya wa FKF Nick Mwendwa ilitarajiwa kuwa shwari bila bughudha zozote. Hata hivyo, sivyo mambo yalivyokuwa, huku sherehe hiyo ikiahirishwa hadi wiki ya kwanza ya mwezi Machi.
Makundi haya mawili, mrengo wa Sam Nyamweya na ule mrengo wa mwenyekiti mpya Nick Mwendwa, walikutana katika kikao ambacho kimeandaliwa katika afisi hizi za FKF hapa katika uga wa Nyayo. Lakini baada ya kikao ama makubaliano ama mkutano wa masaa takriban mawili, bado walitoka pale pasi na kukubaliana.
Kwa nini sijaridhika, Hassan? Unajua haya mambo hufanyi kwa kuridhika, unafanya kwa professionalism. Sam Nyamweya ameuliza tumpe muda ndiye aweze kufanya handover vile inavyofaa.
He has already taken over my office, I can tell you from today. So he has taken over. He has taken over the national teams and whatever assistance he has, we have Michael. Michael is here. Michael Sako is here. Is with him throughout.
Hivyo basi kutoka hapa ni kwamba mirengo yote miwili sasa itakutana wiki ya kwanza ya mwezi Machi kutathmini uwezekano wa stakabadhi ambazo Nick Mwendwa alizokuwa anazitaka kutoka kwa shirikisho ambalo linaondoka zipewe, wapatiwe stakabadhi hizo, ndipo angalau watoe rasmi afisi hizi za shirikisho la soka nchini la FKF.
Taking stock today and tomorrow. We're going to look at all those things you're raising. We will have questions for the president, and he has promised to come back and answer them. Issues about contracts, issues about equipment, you're saying all that will be answered in the coming days.
Maswali mengi hapa hayakupata majibu. Hivyo basi kitendawili hicho kitateguliwa wiki ya kwanza ya mwezi Machi. Hassan Juma, KTN, katika afisi kuu za shirikisho la soka nchini la FKF hapa jijini Nairobi.